Moja kati ya stori ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na sakata la Clatous Chama ambaye hivi karibuni aliripotiwa kuweza kuingia kwenye migogoro ya hapa na pale na klabu yake ya Yanga. Kama kila mmoja anavyofahamu kwamba kupitia mtandao wa X wakala wake aliweza kuandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa ukielekezwa kwa Yanga, lakini taarifa hiyo ilikosolewa vikali pamoja na watu ambao walikuwa wanajishughulisha na mpira wameikosoa vikali kutokana kwamba ilikuwa kinyume cha sheria na vitu vingine kama hivyo. Hakupaswa kutoa statement kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo alifanya. Wakala wa Chama aliweza kuisisitiza Yanga kuheshimu mkataba ambao wamesaini na mteja wake ambaye ni Clatous Chama. So kiufupi ni swala la kijana kukaa bench. Anakaa benchi mechi zote, amekuwa akikaa benchi haanzi. Kwa hivyo na mkataba unavyosema ni kwamba anatakiwa kuanza kila mechi, acheze dakika zote 90 na dakika za nyongeza kama itatokea. Kwa hivyo ili kuweza kuimarisha kiwango chake ambacho kimekuwa na hali nzuri toka akiwa Simba mpaka sasa hivi amejiunga na Yanga, hana performance mbaya ndugu yetu, lakini Yanga wameanza kumweka bench kutokana kwamba na ugumu ambao kocha anaupata kwa kuchezesha wachezaji wote ambao ni mafahali kwenye mechi moja, namaanisha Aziz Ki, Pacome Chama pamoja na Prince Dube kuweza kucheza katika mfumo mmoja ni kitu ambacho kama kocha anapata wakati mgumu sana kuweza kukiimpose kwenye timu, lakini alisema, alinukuliwa akasema kwamba anajitahidi kutengeneza mfumo ambao utawawezesha watu wote hao watatu wanne kuweza kucheza katika mechi moja. Kwa hivyo Chama atalazimika kutolewa kwa mkopo kwenda timu ya FC Lupopo ama Pamba FC ya jijini Mwanza, na kusababisha mtafaruku mkubwa sana baina yake pamoja na viongozi, sababu kuna tetesi kwamba anahitajika kutolewa kwa mkopo, na endapo atatolewa kwa mkopo ina maana anapotea kwenye game la Bongo na ustaa wake ambao ameutengeneza kwa misimu takriban misimu minne sasa hivi ni ustaa ambao unakwenda kupotea mchangani, tofauti na ambavyo alikuwa Simba. Na hii inatoa taswira kwamba Simba ilikuwa na mfumo tofauti ambao unamruhusu Chama kuweza kucheza, na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba kulikuwa kuna ulazima wa kocha kumchezesha kutokana na pressure kutoka kwa viongozi pamoja na mashabiki, lakini si kuzingatia matakwa ya mfumo ambao kocha ameutaka mwenyewe. Kwa hivyo kule kufukuza fukuza makocha pia kumesababishwa na Chama ambaye anahitaji kucheza kila mechi na mfumo wake haukuwa mzuri kwenye engo. Sio kwamba kila kocha na mfumo wake anaweza kumuingiza Chama na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo tuendelee kusubiri kuona ni hatua gani ambayo Yanga wataichukua kwa kijana, kutokana kwamba mifumo inakuwa tofauti, inampa wakati mgumu sana Gamondi kuweza kumchezesha Chama pamoja na mafahali wengine ambao wako katika klabu ya Yanga. Na joto limekuwa kubwa sana, na inawezekana pia mkataba ukavunjwa kabla ya mwaka kuisha, maana amesaini mkataba mwaka mmoja, lakini kuna kipengele cha extension ambacho kinamfavor kama atafanya vizuri. Kwa hivyo kukaa benchi kutamlazimisha yeye kiwango chake kuweza kushuka na watu kumsahau kabisa kwenye mfumo wa soka la Kitanzania. Kwa hivyo inawezekana mkataba ukavunjwa, akatafuta timu nyingine ya kwenda kama ni Singida au nini, na sidhani kama atakuwa na hiyo loop ya kurudi Simba au la, lakini tusubiri tuone ni kitu gani, kwa sababu wana Simba bado wanamhitaji and all, wanamhitaji bado ameondoka, lakini bado walikuwa watu wanamhitaji na vitu vingine kama ambavyo unafahamu, kelele zilikuwa nyingi sana kipindi ambacho anaondoka, lakini bado watu wameendelea kuwa na imani naye kwamba ipo siku atarudi tena Simba na kuweza kuwatumikia katika mechi zao ambazo wanakuwa wakizicheza mpaka sasa hivi. Ingawa Simba haina mwendelezo mzuri, haina muunganiko kwa sasa hivi, na nimesikia wanaenda kusajili striker mwingine tena.
Na atalazimika kupishwa na mchezaji ambaye ameshaongeza mkataba. So tuendelee kuona ni jinsi gani ambavyo inakuwa. Hii ni NTV.